Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Afrika TV, karibu tena katika sehemu yetu ya pili ya kipindi chetu, tukiendelea kukumbushana mambo mbalimbali kwa kujibu maswali yenu ambayo yametufikia hapa. Tumalizie swala la hakika. Ni kwamba swala hili la tunasema kwamba baadhi ya wanachuoni wamelizungumzia kuvunja mifupa kwa njia ya tafaul, kwa maana njia ya dua, na sio swala la kwamba ni wajib wala kwamba ni sunna imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali nyama ya hakika inaweza tukaichuna na tukakata nyama zake kama tunavyokata nyingine, lakini kama tutafanya kwa njia hiyo ya tafaul, basi ni jambo ambalo halina tatizo. Lakini pia kuvunja ni jambo ambalo halina tatizo, watu wasije wakahisi ukiivunja maana yake kwamba umekosea sheria. Swala jingine ni swala linalohusu mtoto wa kike. Kuna Muislamu mwenzetu ameuliza jana kwamba yeye ana mtoto, kwa mfano mtu anakuwa na mtoto wa kike mmoja halafu akafariki, yeye mzazi akafariki na ana mali. Je, mtoto huyu anaweza akachukua mali ya mzazi wake yote? Hili swala kusema kweli linahitaji kufahamu watu walioachwa na marehemu wote, kwa sababu kama ana mtoto wake ni mmoja, kutakuwa kuna ndugu, kuna nini, lakini mtoto wa kike mwisho wa mali anayochukua anaweza kuchukua nusu akiwa peke yake, anaweza akachukua nusu ya mali, na mali inayobaki wanagawanywa watu wengine kwa mujibu walivyoachwa na kwa mujibu wa sheria inavyoelekeza kuhusu kina nani wana haki ya kurithi hiyo mali nyingine iliyobaki na nani hawana haki. Swali jingine ndugu yangu anauliza, je, kuna sheria ya dini inayokataza mtu kushiriki mazishi au kushika jeneza kama mkewe ni mjamzito? Hakuna sheria hiyo kwamba mtu akiwa mkewe ni mjamzito haruhusiwi kwenda kushiriki kuzika wala kushika jeneza. Hii sheria mimi sijaiona. Ama kuhusiana na swali la ndugu yangu Rashid kuhusu ruqya shar'iyya, kwamba wanaletwa watu wanasoma sura zile na idadi maalum na nini.